Ameleta kocha mwingine jeuri pia.
Nani?
Huyo
Ramovic ni jeuri.
Aligombana na nani na Lula ni msimu uliopita. Akamwambia wewe Lula ni wewe unafundisha timu yenye pesa tu lakini wewe sio kocha wewe.
Haya, na yeye amekuja kwenye timu yenye pesa pia.
Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea, lakini kwa namna moja au nyingine mi nadhani Yanga kama wangempa muda zaidi Miguel Gamondi. Kama tukiongelea sababu za ndani ya uwanja na kuwa sina uhakika nazo, labda kulikuwa kuna kitu ambacho walipishana huko nje ambacho kilimfanya Miguel Angel Gamondi aone kwamba it's okay sasa hivi kwa namna jinsi hali ilivyo, mi nipo tayari kushika 50 zangu na nyinyi mshike 50 zenu, lakini kwa sababu za nje ya uwanja kwenye mechi zote ambazo amecheza Yanga msimu huu, japokuwa alikuwa anaokota goli moja moja, lakini ni mechi ambazo ana uwezo wa kutengeneza nafasi 5 mpaka 6 mpaka 7, tena clear chance. Issue inakuja ni nani ambaye anaziconvert zile nafasi kuwa magoli. Kwenye swala la transfer, yes, kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaelewa kwamba kwa nini anakuwa na doubt, lakini kuna baadhi ya maeneo ukikaa ukifikiria unajiuliza kwa nini awe anasema kwamba mchezaji fulani labda simtaki. Mtu pekee ambaye mimi labda naweza nikaamini alikuwa aingie kwenye mfumo wake ni Jean Othos Baleke. Gamondi kuna nyakati hahitaji striker ambaye anasimama tu, anahitaji striker ambaye anashiriki kwenye mchezo, striker ambaye anaweza kupossess, striker ambaye anaweza akakupa kitu kikubwa akitokea left and right, ana uwezo kucheza kwenye mapana makubwa ya uwanja. Lakini kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama, Chama anasajiliwa kama addition kwenye zone ya attacking midfield. Tunakumbuka Yanga msimu uliopita alistruggle kwenye mechi na Mamelodi kipindi ameumia mtu kama Pacome Peodoh.
Ruangwa! Novemba 30.